Mbali na hayo ni kwamba Naibu Rais William Ruto amewapongeza wabunge wa chama cha Jubilee ambao wamedumisha msimamo wao wa kutetea ajenda ya chama hicho licha ya vitisho. Akihutubia viongozi wa mashinani kutoka kaunti 13 za jamii ya Wakikuyu nyumbani kwake huko Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya ibada ya Jumapili, naibu rais amesema baadhi ya viongozi wanafanya kila wawezalo kuvuruga ajenda ya chama hicho cha Jubilee kwa Wakenya.
Vitisho imekuwa mingi Kenya hii. Wewe ukionekana namna hii utapelekwa kwa DCI, wewe ukifanya hii utapelekwa kwa sijui EACC, ukiwa salamia mtu fulani unawekewa kesi. So watu wengine wanaingiza uoga ndani huko, na ndio nilikuwa nawakumbusha maneno ya Biblia iko Ufunuo 21 mstari wa 8 ambayo inasema waongo waongo kwanza, wazinzi, wanaoabudu sanamu, alafu na waoga hawaendi mbinguni. Sasa ukikubali kuwekwa uoga Kenya ya saa hii, utakosa ya dunia na utakosa ufalme wa mbinguni. So watu wajihadhari sana, na nawashukuru sana, nawashukuru sana viongozi hawa. Najua wameambiwa mambo mingi, lakini wamesimama na ukweli na wamesimama na imani. Pamoja na wewe, pamoja.